Haleluya. Haleluya. Mitume wanaotajwa ni watumishi wa madhabahu. Usifikiri walikufa. Hawa waliopo leo ndio mitume. Na dhambi tulio inayotula kila siku ni kutokuwatendea vyema mitume. Unajua kichapo tunachokutana nacho ni kwa sababu ya kuwadharau mitume na kufanya kwa ulegevu kwa mitume. Tumetembea kwenye laana kwa sababu ya kufanya vibaya kwa mitume, kwa sababu heshima ya mtumishi wa Mungu ipo kwenye madhabahu ya Mungu. Na maadamu mmeridhia akae kwenye madhabahu yenu, awe dhaifu awe sio dhaifu, huyo ni mtumishi wenu. Na agano lolote anapolileta kwenu au agizo lolote anapolileta kwenye kanisa, huruhusiwi kupinga, isipokuwa unaruhusiwa kushauriana, na kama isipowezekana nyamaza kimya, fanyeni kama alivyosema. Sema amen.
Amen.
Wengine wanaanza kusema katumwa. Wewe unayesema katumwa utakutana na Mungu wako. Mimi situmwagi. Siwezi kubeba kitu ambacho kaniambia mtu njoo useme kwangu, sema hivi. Unaniambia niseme kitu kwangu? Mimi nasema cha Mungu, sisemi cha mtu.
Mm.
Mimi nasema kwanza, nikisema cha kwangu nitapigwa kwa sababu nimekuja kusema mawazo ya mtu. Na mimi siwezi nikatoka Morogoro nilete mawazo ya mtu Dar es Salaam.
Hatari.
Yatanisaidia nini?
Kabisa.
Yatanisaidia nini? Siwezi nikatoka Morogoro nimebebeshwa furushi la kuleta Dar es Salaam eti mawazo ya mtu ili apate walaji. Hakinisumbui. Tena mtu akiniambia nataka ufundishe somo la 1 2 3, naweza nikanyamaza. Nikifika madhabahuni natwanga kile nilichokisikia Mungu amesema sema. Tena mbaya zaidi, mimi siwezagi kupanga ujumbe nyumbani, kwa sababu nikipanga ujumbe nyumbani nitasumbuka kuuleta, kwa sababu nitakuwa naleta mawazo yangu. Nakuja kama nilivyo, naleta moyo wangu kama chombo. Yesu apitishe kitu kile ambacho umekusudia kikae, nilete kwenye hiyo madhabahu. Halafu nikisema leo, nasubiri, namwambia message ya leo Baba imekwisha, message ya kesho, message ya kesho, message ya kesho, message ya kesho inatumbukia, naiweka vizuri, naileta. Na kesho tena nauliza, hii message nimeipeleka Baba, kama nimepeleka kwa udhaifu nisamehe, kama nimepeleka chini ya viwango nisamehe, kama nimezidisha nisamehe, lakini nataka message ya kesho. Message ya kesho ikitumbukia naileta tena. Ndio utaratibu wa Roho Mtakatifu ndani yangu aliyeniita. Haleluya!
Amen.
Ndio maana nasema unachokisikia kwenye kinywa changu, amini ya kwamba kimetoka kwa Roho Mtakatifu. Nimesikia mtu hapa kwenye moyo wake anasema ameambiwa tuhubirie, tufundishe. Ushindwe na unyamaze kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama wale waliokimbia viwanja vyao na nyumba zao na wake zao wakakimbia na mali zao wakaziacha kwenye viwanja vyao, usije ukakimbia kwenye huu mji, kwenye hii madhabahu. Nyamaza kimya, sikiliza Injili. Ukishindwa jikung'ute, ondoka. Ukiweza kuishika itakuvusha. Ni kwa faida yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumesema roho ya uchoyo.
Mm.
Tusome somo lingine kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Hii message jamani, naomba niende nayo ishe leo jamani. Samahani tu na kuomba tutaomba, lakini mnisamehe. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 tulishaandika hapo. Usiandike, tulishaandika. Sasa nataka some mtumishi huku.
Amen. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3. Biblia inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao yake. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ndiyo.
Mstari wa 4 unasema, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Ndiyo.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika
Akaghadhibika sana, Uso wake ukakunjamana.
sana, uso wake ukakunjamana. Mstari wa 6 unasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Roho Mtakatifu aliona moyo wa Kaini.
Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Kama ukitenda vyema, ungetenda vyema, usingepata kibali.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, kama ukitenda vyema utapata kibali.
Ndio.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Ndio. Sawa, endelea kidogo.
Mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili ndugu yake, twende uwandani.
Twende uwandani.
Kawa walipokwisha kuwepo uwandani, Kaini akamwangukia Habili nduguye, Akamuua.
Akamuua. Akamuua. Endelea.
Mstari wa 9 unasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi, ni mlinzi wa ndugu yangu? Mstari wa 10 unasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia.